Halmashauri ya Manispaa ya Kinondoni, ninaapa kwamba nitatekeleza majukumu yangu kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sheria ya nchi na sheria ndogo za halmashauri ya manispaa ya Kinondoni bila upendeleo wala ubaguzi wa aina yoyote ile, kwa rangi, jinsia, kabila, itikadi wala hali ya mtu. Na kwamba sitatoa siri yoyote nitakayopata kwa mujibu wa wadhifa wangu wa uongozi. Mwenyezi Mungu nisaidie.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Ofisi ya Rais, Sekretarieti ya Maadili ya Viongozi wa Umma. Ahadi ya uadilifu kwa viongozi wa umma. Kwa kuzingatia misingi ya maadili iliyoainishwa katika ibara ya 132 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 na masharti ya sheria ya maadili ya viongozi wa umma namba 13 ya mwaka 1965 ambayo inamtaka kiongozi wa umma kuzingatia viwango vya juu vya maadili ili kukuza utu, uwazi, uadilifu, uwajibikaji na kuimarisha imani ya wananchi kuhusu utendaji wa viongozi wa umma. Endelea.
Ninaahidi umma kwamba nitakuwa mzalendo na mtii wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nitakuwa mwadilifu na mfano wa watumishi wa umma, watumishi wa Bunge, watumishi wa mahakama na watu wengine
katika kusimamia maadili.
Sitatumia cheo changu kwa maslahi binafsi au familia yangu,
Nitalinda
na kutumia rasilimali za umma kwa maslahi ya umma. Nitatekeleza majukumu yangu na kufanya maamuzi kwa kuzingatia katiba, sheria, kanuni, taratibu, miongozo, mila na desturi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sitaenda kitendo chochote cha rushwa.
Sitaomba kutoa kupokea zawadi au fadhila isipokuwa kwa mujibu wa taratibu zilizowekwa na sheria.
Sitatoa
shinikizo linalokiuka sheria, kanuni, taratibu na miongozo katika utendaji kazi wangu.
Sitatoa
siri ambazo zitazipata
katika utumishi wangu isipokuwa kama sheria itaelekeza vinginevyo. Nitatekeleza majukumu yangu kwa kuepusha mgongano wa maslahi ya aina yoyote, na mara zote nitatoa uamuzi kwa kuzingatia katiba na sheria.
Nitatoa huduma bora kwa usawa kwa watu wote bila kujali misingi ya dini, siasa, kabila, udugu, utaifa, ukanda, jinsia au hali ya mtu. Nitazingatia na kulinda heshima nafasi yangu ya uongozi wa umma ninapokuwa kazini
na nje ya mahala pa kazi na hata nitakapostaafu au kuacha kazi.
Tamko.
Nakiri kwamba nimeisoma hati hii ya ahadi ya uadilifu kabla ya kuweka saini. Ninakubali na kutambua kwamba masharti yaliyomo katika hati hii ya kimaadili na ninawajibika kuyatekeleza.
na kisheria Nitaelewa
kwamba kuvunja masharti haya ni ukiukwaji wa maadili yaliyowekwa kwa mujibu wa sheria ya maadili ya viongozi wa umma na sheria za nchi na hatua za kisheria zitakazochukuliwa dhidi yangu iwapo nitakiuka masharti hayo.
Chunguza na mikunjo yenu ili nikikuta iliyoharibika sijue nani kadumbukiza iliyoharibika.
Ingetoka Obama, ingetokea hivyo kwa rais.
Sema kwa sauti.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ndiyo. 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 Kura ya naibu meya imeingizwa kwenye sanduku la meya. Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Asante ndugu wajumbe. Matokeo yetu ni kama ifuatavyo. Kugombea nafasi ya meya manispaa ya Kinondoni, jumla ya kura 29 zimepigwa na kura zote hizi ni za ndio. Kura zilizoharibika hakuna. Kura za hapana hakuna. Hivyo basi hii inapelekea kuwa meya wetu wa manispaa ya Kinondoni kuwa Mheshimiwa Songolo H Mnyonge. Kwa nafasi ya unaibu meya manispaa ya Kinondoni, kura zilizopigwa jumla ni kura 28, kura za hapana hakuna, kura zilizoharibika hakuna, kura za ndio zilikuwa kura 28, hivyo kupelekea mgombea wa nafasi ya meya ambaye amechukua ya unaibu meya ambaye amechukua nafasi hii ni Mheshimiwa Heri N Misinga.
Waheshimiwa madiwani, kwanza nichukue fursa hii niwashukuru sana kwa kutimiza takwa la kidemokrasia, takwa ambalo limeendelea kukipa heshima chama chetu cha Mapinduzi. Tulitoka kule tukiwa wamoja na leo hapa tumethibitisha umoja wetu kwa kura zote za ndio kwa meya na kura za ndio zote kwa naibu meya. Nasema asante sana. Sasa bila kupoteza muda, naomba niahirishe kikao hiki kwa dakika zisizozidi 10 ili tukashauriane na mkurugenzi, na baada ya hapo turudi hapa tuje tuendelee na kikao. Naomba kuahirisha kikao.